Sawa mama, na watu walikuwa wakizungumza namna ya kuweza kuliziba pengo la Steve Kanumba kwamba wanahitaji vipaji vingine viongezeke. Labda mpaka sasa hivi binafsi yako, sababu najua umetazama vipaji vingi sana, unaliona pengo likizibwa?
Hiyo siwezi kujua, naomba nimwachie Mungu, sina comment na kwa kweli mimi kwa mfano kama siku ya leo huwa najihisi vibaya, huwa nakuwa siko katika mood.
Pole sana.
Asante.
Labda sasa kwa wale wanaokutazama muda huu kutokea hapa viwanja vya Leaders, pia kupitia media mbalimbali ambazo ziko hapa, labda unawaambia nini?
Mimi nawaambia kwamba nawashukuru wote walioandaa hili jambo, naishukuru serikali yangu, nashukuru wote wote waliowezesha kufanikisha hii shughuli. Mungu awabariki sana, manake hawa watu hatuko nao kimwili, lakini kiroho tuko nao. Kwa hiyo hii inaonyesha upendo ulioje. Mimi nimefurahi sana.
Mimi naitwa Lailati Sultani Rumongwe, ni mke wa mzee Hamisi Saleh Korongo. Nimekuja katika tamasha hili baada ya kupata mwaliko kwamba kuna faraja ambapo inapatikana hapa kwa ajili ya dua ya kumwombea mzee wetu au wazee wetu waliotangulia mbele za haki.
Labda unajisikiaje kama serikali au taasisi ya Mama Mshike na Mwanaye kuandaa tamasha hili la faraja ya tasnia?
Kwa kweli najisikia faraja, najisikia huzuni, lakini ile huzuni inafutika baada ya kupata faraja. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, liendelee hili jambo hili basi kila mwaka tuwe tunalifanya jambo hili pamoja na serikali, kwa wao ndio wenye kuanzisha, sisi tukiwa kama tuna support moja.
Unajisikiaje upweke wa kumpoteza?
Yani kwa kweli siwezi kusema, kwa sababu kila nikikaa nikimkumbuka yule mzee, yani kwa kweli nafsi yangu huwezi, kwa sababu moyo ni kichaka. Kwa kweli naumia sana nikimkumbuka mzee. Na ndio maana hata saa nyingine waga ananiita Mama Korongo, njoo muone mzee Korongo, naambia jamani, liacheni hilo jambo lipite, mimi niacheni tu nikiwa katika uchungu, namuomba Mwenyezi Mungu anipe faraja kwa hili ambapo lilonipata.
Pole sana.
Ishapoa baba.
Mpaka sasa hivi labda ukiona kazi zake kwenye TV una roho ya kuziangalia au una?
Yani kwa kweli, yani sijapata kabisa ule mwanya wa kupeleka upeo wangu kwenda kuziangalia bado, kwa sababu yule mzee ananiuma sana.
Labda katika familia yupi ambaye yupo ambaye anaweza kushika nafasi ya mzee Korongo?
Kwa sababu mimi naishi na shemeji yangu ambaye ndio huyu hapa, ambapo yani yupo katika kitengo cha familia. Sasa sijajua yani katika kushika huko kikazi au kimawazo, kikazi.
Kikazi.
Yani kwa kweli kila nikichunguza simuoni hata mtoto bora ambapo yani atakayeweza kuishika kama alivyokuwa ameishika mzee wake. Sijaona kwa kweli.
Labda tuseme ni shemeji ni She Korongo,
Sheikh Korongo.
Naam.
labda unazungumziaje kuhusiana na ndugu yako kuweza kuondoka pia na kuweza serikali kuweka faraja ya tasnia kuwakumbuka wote ambao marehemu waliweza kufariki?
Kwanza awali ya yote niweze kusema nijitambulishe kama ambavyo utaka kuniuliza. Kwa majina mimi naitwa Ramadhani Saleh Korongo, ni mdogo wa kuzaliwa na marehemu baba mmoja mama mmoja. Najisikia furaha na faraja kuja kushiriki nanyi katika jambo hili ambalo limeanzisha. Niwape pongezi sana. Mmeonyesha kwamba mmemthamini mtu katika uhai wake na pia hata baada ya kufa kwake, kwa sababu ingekuwa jambo la kawaida mkiwa mmeacha tu ameshakufa amekufa, lakini mmekaa mkafikiria, mkaona zile kazi ambazo tulikuwa tukishirikiana nao katika maisha ya dunia, baada ya kuondoka mkaona na sisi tuna haja ya kuwakumbuka au kuwaombea huko ambako walipo. Ni fahari sana kwangu mimi, najisikia fahari sana kuona tupo hapa kwa ajili ya jambo hili. Naam.
Asante sana.